Wajasiriamali wanaojihusisha na utengenezaji wa gozi zinazotumika hospitalini wameiomba serikali kuwaunga mkono kwa kununua bidhaa zao ili waweze kujikwamua kiuchumi na kukuza pato la ndani. Wajasiriamali hao kutoka kampuni ya Msagara Investment wameiambia TBC kuwa wanaunga mkono agizo la Rais Magufuli la kukuza viwanda hapa nchini na kwamba tangu mwaka 2012 wameingiza mashine za kutengenezea gozi hizo, lakini imekuwa vigumu kupata soko kutoka serikalini ilhali bidhaa hizo zimethibitishwa kwa ubora na taasisi zote husika. Taarifa zaidi na Lea Mushi.
Uanzishaji wa viwanda na kufufua viwanda vilivyopo nchini ni miongoni mwa vipaumbele vya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Magufuli. Kiwanda cha Msagara Investment kinachomilikiwa na Watanzania kinachojihusisha na uzalishaji wa gozi zinazotumika hospitalini kwa ajili ya operesheni mbalimbali kimeiomba serikali kununua bidhaa zake kwa kuwa zinakidhi vigezo vyote.
Mfano serikali wao bidhaa kama hii wanaipata hospitali zote za serikali zinaipata kupitia MSD katika duka kubwa la serikali. So wale wana utaratibu wao ili uweze kufanya nao kazi, na ili uweze kufanya nao kazi ni lazima uwe na mali ambayo inakuwa ni nzuri kama wao wanavyoongea.
Clemens ameongeza kuwa tayari gozi zao zimeshatayarishwa kwa matumizi, hivyo itarahisisha kazi za manesi tofauti na gozi zinazoagizwa kutoka nje ya nchi.
Kwa sababu sasa hivi katika hospitali zetu unaenda unakuta kuna manesi, nesi kazi yake ni kukunja, labda anakunja gozi ili aweze kwenda kumhudumia mteja. Mteja anatakiwa kuhudumiwa ndani ya dakika 15. Sasa akunje gozi ndani ya dakika 15 akamhudumia mteja na nini. Kwa hiyo kuna muda pale tukaona basi ni bora hichi kitu kinakuja kimeshaandaliwa. Mgonjwa anapofika mara anapotakiwa kuhudumiwa, yeye anachukua, anafanya sterilize, anakichemsha, kisha kichemsha basi tayari kwa matumizi ya mgonjwa, na tayari kinakuwa kipo sehemu ya usalama zaidi. Unaona? Kwa hiyo lengo kubwa hasa la kuweka hapa ni kurahisisha na hasa kumpunguzia kazi muuguzi wa hospitali ili aweze kutumia muda wake mwingi kuweza kumhudumia mteja, sio kutengeneza kifaa cha kumhudumia mteja.
Kiwanda hicho cha Msagara kilichopo manispaa ya Kinondoni kinamilikiwa na Watanzania na kuajiri Watanzania pekee. Lea Mushi, TBC, Dar es Salaam.